بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، معاشر أهل السنة والجماعة، kwa hakika imetufikia sisi habari na wengi wamesikia kuhusiana na kifo cha ndugu yetu, cha rafiki yetu, cha mpenzi wetu, cha shekhe wetu Abu Muawiya Hasan ibn Awad rahimahullah rahmatan wasi'a, takriban usiku wa jana, na hatuna la kufanya isipokuwa ni kuridhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoipitisha kwa shekhe wetu Abu Muawiya rahimahullah. Kwa hiyo tusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Ahsana Allahu azaana wa 'azama Allahu ajrana wa rahima Allah shaykhana Aba Muawiya rahmatan al-abrar. Allahumma ajirna fi musibatina واخلفنا خيرا منها يا رب العالمين. أسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يتغمده برحمته، وأن يرفع درجته في الجنة، وأن يحشره رحمه الله في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. كما نسأله سبحانه أن يحسن لنا الخاتمة، وأن يميتنا على السنة وهو راض عنا. إخواني في الله، kwa hakika haya maisha ni mafupi, na haya maisha ya dunia ni maisha ambayo kwamba duni thamani na ni yenye kupotea, wallahu almusta'an. Na kila mmoja wetu yuelewa na kufahamu ya kwamba atafariki, bal hatta alkafir ya'taqid dhalik, bali hata kafiri ni wenye kuamini na kuitakidi hilo jambo ya kwamba kila mwanadamu ni mwenye kufariki. Walakin ni wachache wanaozingatia jambo la msingi ambalo kwamba kaifa yamutu al-insan wa ila aina yantaqil ba'da al-maut. Wengi wanaozingatia juu ya hili jambo la msingi, hafidhakumullah, kwamba mwanadamu atakufa vipi. Si kwamba wewe utakufa, kila mmoja yuamini atafariki, lakini al-ibrata kaifa namut, ikhwani fillah, na baada ya kufariki huko tunapoelekea tuelekea wapi? Fantabihu hafidhakumullah. Asema mshairi, almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, ya laita shi'ri ba'da almauti maddaru, ad-daru daru na'imin in 'amilta bima yurdi al-ilaha wa in khalafta fannaru. Mauti ni kama vile mlango, kila mmoja ataingia katika huo mlango, kwa maana kila mmoja wetu atakufa, lakini tutakufa vipi ikhwani fillah? Kwa hiyo ukitekeleza matendo mema, ukitekeleza matendo yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala, bila shaka Mola wetu atakuwa ni mwenye kutulipa sisi pepo. Na endapo tutakiuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala, tutamshirikisha Allah jalla wa ala, tutamkhalifu Mola wetu subhanahu wa ta'ala, tutakhalifu maamrisho ya Mola wetu azza wa jalla, basi takuwa tumejitakia wenyewe kupelekwa pabaya, wal'iyadhu billah. Naam ikhwani fillah, fahadhihi alhaya qasira jiddan wa hakadha hiya zaila. Mola wetu subhanahu wa ta'ala yaqul Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Fa Allah Allah ikhwani fillah, tutekelezeni matendo mema, matendo ambayo kwamba yatakuwa ni akiba yetu sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, matendo ambayo kwamba ndiyo yatakayotusaidia sisi ndani ya makaburi yetu kabla ya kukutana na Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha, tupateni funzo, tupateni ibra, tupateni mazingatio juu ya kifo cha ndugu yetu na shekhe wetu Abu Muawiya rahimahullah rahmatan labrar. Kama mnavyoelewa, ma kana yuani rahimahullah rahmatan wasi'a min ayi marad, hakuwa ni mwenye kuugua na maradhi ya aina yoyote. Lakini kama mnavyoelewa, wakati ukishafika na amri ya Allah tabaraka wa taala ikishapita, basi mauti hayachagui ugonjwa wala kadhalika hayachagui siha. Ikhwani fillah, naam, fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin aasha hinan min ad-dahri. Ni wangapi ambao kwamba wana siha zao lakini ni wenye kutangulia mbele ya haki, mbele ya Allah tabaraka wa taala ghafla. Na ni wangapi ambao kwamba ni wenye kuugua magonjwa ya hatari lakini ni wenye kuishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, linattakhidh maut akhina Abi Muawiya rahimahullah rahmatan wasi'a ibratan lana ikhwani fillah. As'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yarhama akhana rahmatan wasi'a wa an yuwassi'a lahu fi qabrihi wa yaj'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah wa yahshurahu fi zumrati an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na kadhalika namuomba Allah tabaraka wa taala ajalie yale mema yote aliyoyatanguliza ndugu yetu Abu Muawiya kutokamana na kuitetea sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kadhalika kutaawan na kusaidiana na ndugu zake Waislamu. Ajalie hayo yote yawe katika mizan ya mema yake, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.